Karibu msikilizaji wa channel ya Mambo TV. Karibu katika stori zetu za mambo. Tuko na kisa cha binti Emma akituelezea nini hasa kilimkuta usiku wa ndoa yake. Na sasa tuko sehemu ya 16 ya stori hii. Ni hadithi nzuri ya kusisimua ambayo tunaletewa na binti huyu, akitupa mtiririko na mkasa mzima kwa nini hasa kilitokea baada ya kufunga ndoa. Je, unahitaji kujua nini kilimkuta? Fuatilia stori hii. Hatimaye leo nimefanikiwa. Nimefanikiwa, alitamka kwa furaha Baba Hansi. Sura yake ilijaa furaha isiyokuwa na kifani. Wakati yeye akiwa anafurahi, mimi nilikuwa nalia kwa uchungu. Furaha yake ilikuwa maumivu kwangu. Nilijiuliza, nimemkosea nini Mungu? Nilijilaumu kuutunza usichana wangu. Nilijutia, nilijiona mpumbavu sana. Tabasamu la Baba Hansi lilinifanya nikumbuke maneno ya mwalimu wangu shule. Aliwahi kuniambia, binadamu ni wanyama hatari. Aliniambia afadhali ya simba kuliko mwanadamu. Kipindi kile ananiambia sikumuelewa, lakini sasa nilimuelewa na kumwamini. Macho yangu yalithibitisha ukatili wa wanadamu. Wakati baba yake akiwa na shauku kubwa, Hansi ni kama alikuwa na jambo. Lakini mzee, aliongea Hansi, nini tena? Uliniambia kabla ya tukio utatimiza nusu ya ahadi. Naomba utimize kwanza. Ah, ina maana Hansi hauniamini baba yako? Yote tuliyofanya pamoja leo unakuja kukosa imani na mimi? Hapana baba. Sio kwamba anakosa imani. Ni vyema ukatimiza makubaliano yako kabla ya jambo halijatendeka. Unajua mimi ndiye nitakayepata tabu. Maisha yangu yote yatanipasa kuishi kama mtu aliyekufa. Tena inabidi niende mbali. Sasa mambo yakienda kombo na wewe usipotimiza ahadi yako itakuwaje? Sura yangu nitaiweka wapi? Aliuliza Hans. Mwanangu, mbona unashindwa kunielewa? Unaanzaje kuleta vikwazo saizi? Yaani muda wote uliovumilia saizi unashindwa kuvumilia saizi? Si kabla Hans hajamaliza kuongea babake aliniacha na kutoka nje. Kwa Nehela hakuna baba wala mama. La msingi hapa ni mzigo wangu, aliongea Hans baada ya babake kuondoka. Kwa hiyo unaniuza kwa baba yako? Tunza nguvu zako, kuongea kukusaidia lolote. Ukinisaidia sasa nitasamehe na kusahau yote. Nisaidie Hans. Najua huenda kuna kitu kibaya nilikufanyia. Naomba nisamehe kwa huo ubaya ambao siujui. Emma, abe, kitu gani kilikufanya ujituze mpaka leo? Kitu gani kilikupa nguvu ya kuwakataa wanaume wote na kuhifadhi usichana wako mpaka leo? Unataka kujua kweli? Ndiyo. Sababu kubwa ni imani niliyokuwa nayo. Maisha yangu yote nimekuwa nikiamini kufanya ngono kabla ya ndoa ni kosa kubwa. Ni uasherati. Pia mwalimu wangu wa dini aliwahi kuniambia, mtu atakayenitoa usichana wangu anapaswa kunioa. Una roho ngumu sana, lakini sidhani kama hiyo ndio sababu ya pekee. Lazima kuna kitu kingine. Kitu kingine kipo. Na kitu hicho ni chuki zangu kwa tendo lenyewe. Kiukweli ngono imejaa kinyaa sana. Mara zote niliposikia akizungumzia nilichukia. Kitendo cha kufanyika mkiwa uchi wa mnyama kinatia kichefuchefu sana. Na ndio maana nilijitahidi sana kukikwepa hadi ndoa. Lakini bahati mbaya, baada ya kupata furaha ya kuutunza uke wangu na kumkabidhi mume wangu, naambulia majanga. Majanga juu ya majanga. Nakuonea huruma, lakini sina namna, sina jinsi ya kukusaidia. Baba akija na mzigo wangu nitaondoka na kukuacha. Sawa, kama umekataa kunisaidia basi naomba uniambie kitu kimoja. Kitu gani? Ni kuhusu bikira yangu. Ina nini mpaka mnaigombania hivi? Kabla hajanijibu aliingia baba yake. Alivua nguo zake na kunisogelea. Aliniangusha kwenye godoro kama mbuzi. Alinishika miguu kwa nguvu na kutaka kuniingia. Mzee, mbona unakuwa sio mwelewa? Mzigo wangu uko wapi? Nenda chumba cha mwisho kule, utakuta mzigo wako. Tena sio robo kama tulivyokubaliana. Aliongea Hansi pale pale alitoka na kuelekea alikoambiwa. Hansi akiwa anaondoka alinishika miguu kwa nguvu na kutaka kuniingia. Lakini kabla hajafanya lolote alisikika kishindo kikubwa kutoka kule alikoenda Hansi. Ah, ah!
Kwa mbali nilimsikia Hansi akipiga kelele. Ah, ah! Baba yake hakujali, alitabasamu. Alinishika miguu kwa nguvu na kutaka kuniingia. Nakubalije kuzalilisha kirahisi hivi? Nilijiuliza moyoni. Hapana, inanipasa kupambana, nilijiambia. Pale pale nilianza kuibana miguu yangu kwa nguvu. Nilimsukuma baba Hansi kwa mwili wangu na kuibana miguu. Paa, alinipiga kibao. Unajichosha bure. Ni bora ukawa mstaarabu. Hiki unachokifanya hakitakusaidia lolote, aliniambia. Alinishika miguu yangu kwa nguvu na kuitanua. Alizishika nyeti zake na kutaka kuniingia. Kitendo cha kuzishika nyeti zake kilimwanya wa kubana miguu tena. Niliibana. Pa, alipiga kibao cha shavuni tena. Kwa nini hutaki kuwa mstaarabu? Sikumjali, niliinuka mzima mzima na kumvamia. Wote kama mzigo tulianguka chini. Nilijaribu kukata kamba alizonifunga, nilishindwa. Kwa kutumia mwili wangu nilijaribu kumzuia asiinuke pale chini. Alicheka. Kwake ilikuwa kama mzaha. Nikiwa nimemkandamiza chini, maziwa yangu yalimgusa usoni. Alicheka na kuanza kuyalamba. Niliyakwepa na kumng'ata mkono. Nilimng'ata kwa nguvu bila kumwachia. Ah, alipiga kelele. Aliokota kipande cha jua na kunipiga nacho kichwani. Niliona nyota nyota kama mzigo, nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilizinduka na kujikuta nipo chumba tofauti. Pembeni yangu alikuwa amelala Hansi. Alikuwa amepasuka kwenye paji la uso. Damu zilikuwa zikimtoka. Unajifanya jeuri wakati kuzimia haukuwahi, aliniambia baba Hansi. Nilikuwa nakusubiri uzinduke tuendelee na kazi yetu. Moyo wangu ulikufa ganzi, mwili haukuwa na nguvu. Nilijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Nilimwangalia Hansi pembeni yangu, alikuwa hatamaniki. Damu nyingi zilimtoka. Alipigwa na chuma kichwani. Nilikata tamaa kabisa. Sikuona sababu ya kuendelea kupambana naye. Acha afanye atakavyo, hakuna chochote nitakachofanya ambacho kitamzuia kutimiza azma yake. Niliwaza. Nilikaa kidhaifu na kumpa uhuru baba Hansi afanye atakacho. Naye bila ajizi alinishika miguu na kuitanua, alijiweka sawa. Asante sana, hivi ndivyo unavyotakiwa. Kwa kuwa umekuwa mstaarabu, nitakufanya kwa ustaarabu. Kwanza haitakuwa kama nakubaka, aliniambia. Alianza kuzilamba sehemu zangu za siri na sehemu mbalimbali za mwili. Alinilamba na kunipapasa kila kona. Bila kinyaa, bila aibu, alizilamba hadi damu zangu za hedhi. Kwa ajili yako nipo tayari kwa lolote. Zawadi unayonipa leo ni kubwa sana. Sipaswi kuichukulia kimzaamzaa, aliniambia huku akiendelea kunilamba. Nadhani sasa mwili wako umepata joto, ni wakati mwafaka wa kufanya jambo letu, aliniambia. Aliniinua miguu juu juu na kutaka kuniingia. Kabla hajafanikiwa, nyuma yake alitokea Martini. Alikuwa kinyata, mkononi alikuwa ameshika kipande cha gogo. Baba Hansi alihisi kitu. Haraka aliniacha na kugeuka nyuma. Ili anageuka tu, alipigwa usoni na kipande cha mti. Pale pale kama mzigo alianguka chini, alitulia tuli. Shenzi sana huyu, aliongea Martini. Alinishika mkono na kuninyanyua. Pole sana mke wangu, aliniambia. Kitendo cha kuniita mke wake kilinishtua. Kilitoa ishara ya hatari zaidi. Asante sana. Nashukuru sana, nilimwambia huku nikitafuta nguo zangu nijistiri. Pembeni ya chumba nilikiona kipande cha nguo. Nilikifuata na kukichukua haraka nilizifunika sehemu zangu za siri. Nikiwa najifunika, Martini aliniangalia kwa macho ambayo sikuyaelewa maana yake. Ni kama alikuwa na uchu. Kwenye koromeo lake niliona akimeza mate. Alipiga hatua kunisogelea nilipokuwa. Hapana, usinifuate. Niache, niache, nilimpa tahadhari. Nilikuwa ninampigia mbuzi gitaa. Alinisogelea na kunikamata kwa nguvu. Aliniangusha chini na kunitoa kile kipande cha nguo. Nilibaki mtupu. Alinishika miguu kwa nguvu na kunitanua. Ah, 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 nilipiga kelele. Aliniziba mdomo kwa nguvu. Tulia.